From Nairobi County have called for unity of the Luhya community to ensure greater representation in both the county and national assemblies. Now, in a meeting held at Bukhungu Grounds in Kibra constituency, Nairobi, Makadara Member of Parliament George Aladwa and other Luhya leaders emphasized the need for greater representation and stressed the importance of securing key positions, including Member of Parliament and, of course, members of County Assembly, as well as they were advocating for the Nairobi governor's seat to be reserved for a Luhya candidate, citing their significant population and political influence. Aladwa has also been vocal about ensuring the government accommodates the Luhya community by granting them leadership roles in Nairobi, which plays a critical role in Kenya's economy.
So sisi tumekuja hapa leo kuongea mambo yetu. Mtu asiseme sisi ni wakabila, na akisema sisi ni wakabila, basi sisi ni wakabila. Kwa sababu wakati wengine wanaongea si wakabila, sisi tukiongea ni kabila. Sisi kama jamii ya Waluhya tuna haki hapa Nairobi ya kupata vyeo zetu, kupata our positions. Ndio tunasema Sakaja tulimchagua, tunamheshimu, na yeye asione haya kuteua Waluhya katika county government ya Nairobi. 2027 tunataka tupate viti za wabunge 5 katika Nairobi. Wabunge 5 iongezwe kwa wale watatu. Tunataka ma MCAs 35 out of 85 wards za Kenya. Tunataka to retain kiti ya governor ya Nairobi. Tunataka ku retain kiti ya senator ya Nairobi. Na ukiona Mluhya amesimama na kuna Waluhya wengine wamesimama, mmoja awachie mwingine vile jamii zingine hufanya.
Kweli.
Tuende na kila candidate moja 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 tuweze kupata utawala wa kusaidia jamii zetu kule.
Viongozi wa Luhya wameona yale yametendeka Kisii, wamejitoa na wakatengeneza chama yao na wakaenda. Mtu Mluhya, sisi hatuna chama sahi, hata tujui tuko wapi. Musalia ako huku, Natembeya ako